Nani ambaye huwa anakukosha sana vituko vyake ndani ya uwanja?
Shikilia Adamu Adamu. Adamu Adamu. Adamu Adamu ni mwanangu sana.
Mwanao sana. Ni kwa sababu ni mwanao au ndio sifa yake?
Na vituko ndo zangu ni mwanangu, akinikuta mimi nimeluza atanifuata, atanikera hivi, mwisho siku mpaka nitatabasamu.
Nani ambaye ukimkosea huwa hakwepeshi, yani wanamuita Makavaivu kwenye timu?
Mark of life kwenye timu Sebo.
Sema, huwa acheleweshe.
Yeah. Ha, chele Sebo ukimfuata ukimkera hapo hapo nakwambia.
Nani mnyonge kwenye timu ambaye mnamuonea sana?
Mnyonge kwenye timu. Timu ya Azam mnyonge hamna.
Hata
Mnyonge. Eh? Mimi? Ah, mimi sio mnyonge. Wewe ukileta na mimi naleta eh.
so ni kitu gani ambacho cha kipekee unaweza ukaizungumzia Azam kwa wale ambao hawajawahi kuingia kwenye klabu hii?
Kitu cha kipekee kwenye klabu ya Azam ni kwamba ni klabu ambayo ina ubora. Unajua. Yaani kwa Tanzania ni klabu mimi naweza kusema ni namba moja ni kwa ubora. Sababu tukiangalia na uwanja wake, ina kila kitu. Kwa hiyo kama mchezaji yeye mwenyewe anataka kucheza mpira na ana malengo ya kucheza mpira, basi Azam FC ni kitu, yani ni timu ambayo yani kama Ulaya ukisema Manchester, PSG, kwa Tanzania Azam ni timu bora.
Wewe unajisikiaje viongozi wanapoandamwa kwa kiwango ambacho sio bora kwenye mechi husika kwenye
Unajua mpira ni mchezo wa wazi, afu na mpira una changamoto zake. Kwa kama viongozi nao washapata, so kama leo ndo wanaambiwa maneno yameambiwa zamani. Kwa hiyo kwenye mpira maneno yapo, hasa katika mpira wetu wa ligi kuu ya Tanzania ndo amezidi, kwa naamini washazoea.
nje ya mchezo? Wengi hawajui nafasi na ubora wa viongozi wako. Wewe umeishi nao, ni sifa gani ambazo unaweza ukawapa kwa mtu ambaye hazifahamu
Kwanza viongozi wetu sisi ni wakarimu. Yani ni kwamba ni wakarimu, yani kivyovyote, yani hawako kwa kumkwamisha mtu, ila bali wapo kwa kumpushi mtu kimaisha. Kwa mimi sijaona na changamoto zote, yani kifupi ni watu poa sana.
ushindani wa nafasi yako kwenye timu?
Ushindani ni mkubwa, lakini kila kitu kina muda wake. Kwa ushindani ni mkubwa, nafanya mazoezi, naamini inshallah ipo siku nitacheza.
Na pengine la mwisho kwa wachezaji ambao ni wachanga walokuwa wakiamini Azam ni sehemu bora ya kufanikiwa kwenye mpira na bado hajapata nafasi ya kuingia hapa, unashauri nini?
Bidii na wafanye mazoezi, sababu kila kitu kina muda wake. Kwa so hata kama ukikosa Azam pia kuna timu nyingine pia inaweza kufanya uwe bora zaidi. So lazima nicheze Azam, kuna timu nyingine inaweza kufanya ukawa bora zaidi na ukafanikiwa pia.
Kwenye ligi kuu ya Zanzibar, mchezaji gani ambaye unaamini Azam inaweza ikamulika msimu ujao na ikamchukua kaungana naye
Kwa Zanzibar, Sabri Dahari Kondo alichukua jana, naamini alichukua mchezaji bora wa mashindano ya Sabri. Ya.
na unatamani siku moja kumuona?
Nilikuwa naye na ni mchezaji mmoja hodari sana, ni mwanangu sana, alicheza naye KVZ. Kwa hiyo ni mwanangu sana na mkubali sana, na ni winga ambaye anaweza kukupa matokeo muda wote. Kwa hiyo natamani pia nirudiane naye kucheza naye, kwa sababu hata tukifungwa yeye akiwepo winga muda wote anabadilisha matokeo.
Cha mwisho, mmekuwa na mabadiliko ya coaching staff hivi karibuni, mnakopi vipi haraka?
Wachezaji wengi ni ma professional. Kwa hiyo professional anakuwa hana mambo mengi tofauti na kwa hiyo professional, hata mwalimu akiwa ni mpya anakuwa tunakopi haraka.
Ujumbe kwa wana Azam, mashabiki kwa ujumla.
Ujumbe kwa Azam wajiandae, mara na sisi tunabeba ndoo inshallah kwa uwezo wa Mungu, basi tuweze kushangilikia.
Shukrani kwa muda wako.
Asante.